Vitendo vya ukeketaji kwa watoto wa kike vinakiuka maazimio yote hayo mawili pamoja na sheria za nchi yetu ikiwemo sheria ya mtoto. Na kwa ujumla wake vitendo vya ukeketaji ni ukatili wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, shirika la Care International limekuwepo hapa Tanzania tangu mwaka 1994 likiwa mstari wa mbele kwa kupitia miradi yake mbalimbali kusaidia juhudi za serikali za kujenga uwezo wa wanawake na wasichana walio pembezoni na wanaoishi katika mazingira magumu zaidi. Na tunajenga uwezo huo ili waweze kuishi maisha endelevu yenye afya njema na usalama. Utekelezaji wa shughuli za shirika la Care unafanywa kwa ushirikiano wa karibu na serikali ya Tanzania pamoja na wadau mbalimbali. Katika shughuli zake zote, shirika linazingatia usawa wa kijinsia ambao ni kiini cha kila mradi unaotekelezwa. Na huku shirika likiamini si rahisi kutokomeza ubaguzi, upendeleo, ukatili bila kuhakikisha usawa kwa makundi yote, hasa wanawake na mabinti pamoja na wasichana. Shirika la Care Tanzania linaamini katika kujenga uwezo wa wanawake na wasichana kwa kuzingatia misingi mikuu mitatu. Msingi wa kwanza ni kujenga uwezo binafsi wa wanawake na wasichana kwa maana ya kujiamini, elimu ya afya ya uzazi na jinsia, kumiliki rasilimali za uzalishaji pamoja na ujuzi wa kufanya biashara na kupata masoko. Na msingi wa pili tunauelekeza katika kuangalia mahusiano yaliyopo baina ya wanawake na wasichana na jamii inayowazunguka. Na hapa shughuli za shirika zinajikita katika kuhakikisha ushiriki wa wasichana katika kufanya maamuzi kuhusu mambo yanayogusa maisha yao, lakini vile vile kuchukua hatua za pamoja katika kutekeleza na kudai haki zao, na vile vile kushirikisha wanaume na wavulana katika jitihada za kujenga uwezo wa wanawake na wasichana. Na msingi wa nne ni swala la mifumo ya usimamizi. Hapa tunaangalia wafanya maamuzi ambao wanatimiza matakwa na haki za wanawake na wasichana, lakini vile vile uwepo wa sera zinazotilia maanani mahitaji ya kipekee ya wanawake na wasichana na utekelezaji wa sera hizo, kwa sababu uwepo wa sera ni jambo moja na utekelezaji ni jambo lingine. Kwa hiyo utekelezaji wa sera na sheria zinazomlinda mtoto wa kike. Ndugu mgeni rasmi, mojawapo ya miradi inayotekelezwa na shirika la Care ni mradi wa Kijana Jitambue wenye lengo la kuongeza usawa katika upatikanaji wa elimu bora kwa vijana hasa wasichana wenye umri wa miaka 13 mpaka 19 wanaoishi katika mazingira magumu zaidi, walio ndani na nje ya mfumo rasmi wa elimu. Na mradi huu unatekelezwa katika mikoa ya Shinyanga na Tabora. Kwa nini Shinyanga? Kwa sababu Shinyanga pia iko katika orodha ya mikoa ambayo inaongoza katika masuala ya ukatili wa kijinsia hasa kwenye ndoa za utotoni. Mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano na Femina Hip kwa ufadhili wa taasisi ya Start Small Foundation, lakini vile vile kwa ushirikiano wa karibu kabisa na serikali kuanzia ngazi ya wizara, mkoa, mpaka katika halmashauri. Na shughuli za mradi huu zinalenga maeneo makubwa mawili. Kwanza ni kuhakikisha vijana walioko shule wanabaki shule, hawadondoki. Lakini kwa wale ambao kwa bahati mbaya wamedondoka kutokana na matatizo mbalimbali, basi mradi unafanya jitihada au warudi shuleni au kuwapatia shughuli zenye staha waweze kuendesha maisha yao. Kwa vijana walio nje ya mfumo rasmi, shirika la Care linaunga mkono jitihada za serikali kutekeleza programu changamani ya elimu kwa vijana walio nje ya shule, kwa kifupi inaitwa IPOSA, Integrated Program for Out of School Adolescents. Kuna vituo 40 katika mikoa hiyo miwili vyenye jumla ya wanafunzi 1123 wanaopata mafunzo ya ufundi wa awali, ujasiriamali pamoja na elimu kuhusu afya ya uzazi na ukatili wa kijinsia. Mradi pia unahamasisha ushiriki wa jamii katika kuwekeza kwenye elimu ya watoto hasa wasichana pamoja na midahalo ya kupinga ukatili wa kijinsia. Zaidi ya vijana walio nje ya mfumo rasmi, mpaka sasa mradi wa Kijana Jitambue umetoa mafunzo kazini kwa walimu 1200, wanafunzi wa sekondari kupitia klabu za FEMA 61,000 pamoja na kufanya shughuli zingine ngazi ya jamii. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia Mawasilisho haya mafupi, naomba niwakaribishe vijana wawili ambao ni wawakilishi kutoka mkoa wa Shinyanga ambao watazungumza kwa kifupi sana.
Jina naitwa Neema Selemani Bonifasi, natokea Solwa, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga. Pia nimejiunga na shirika la CARE, ninaambatana na Kijana Jitambue. Pia wasichana wenzangu na washauri, mkipata fursa hii lazima muitekeleze. Pia tuna bidhaa zetu hapo, tunauza sabuni, mafuta, pia na cheni na sabuni za kunawia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina anaitwa Josephine Juma, natokea kijiji cha Solwa, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga. Nipo katika mafunzo ya Kijana Jitambue. Mafunzo haya yanawezeshwa na shirika la CARE kupitia mradi wa Kijana Jitambue. Nimenufaika na kikundi hicho, kwa sasa nimekuwa mjasiriamali, nimekuwa mbunifu na pia nimekuwa mfanyabiashara wa kujitegemea mwenyewe.